Kamwe anakuambia Tadeo Lwanga, the brain of Simba Sport Club, anakuambia kwamba aliposema huyu jamaa anajua sana mpira, kuna watu basi waliona basi aliona kwamba wamebainisha, lakini Lwanga ni ubongo wa Simba kiwanjani, ndiye aliye kata sistimu ya AS Vita. Hiyo imekaa aje ama kivipi aliikata sistimu ya AS Vita siku ya jana? Achana na uwezo wake mkubwa wa kuziba njia za mipira, achana pia na akili yake ya kucheza tackle fouls. Ubongo wa Lwanga ulifanya kazi kwenye kucontrol tempo ya mechi. Ni kuanzia kwenye kichwa chake mechi ilionekana kama imepooza. Lwanga anajua kuna shida sana ya kasi kwa mabeki wake, wakati alipofanya ama alichoweza kukifanya ni kutega mtego wake wa kuishusha tempo ya Vita kila waliposogea kwenye zoni yao. What a player! Aliyemleta Lwanga anastahili sanamu pale Msimbazi. Hicho ndicho kitu basi ambacho ameweza kukisema Ali Kamwe kuhusiana na Tadeo Lwanga ambaye huyu basi yeye ni Mganda na alisajiliwa ndani ya Simba Sports Club kuziba nafasi ya mkata umeme Gerson Fraga ambaye alipata majeraha na alitakiwa kuwa nje kwa takribani miezi 6 na mpaka sasa hivi bado yupo katika hatua za mwisho za matibabu yake. Na kutokana basi na kile ambacho kinadaiwa, pia unaambiwa mchezaji huyo yawezekana akarejea ndani ya Msimbazi. Wanakuambia Fraga yeye ni mkata umeme, lakini kwa upande wa Lwanga anaidondosha kabisa transformer. Hicho ndo kitu ambacho kimetokea hata katika mechi ya Azam. Nikukumbushe tu kwamba Lwanga ndiye aliyecheza mpira kwa 100%, aliyepiga pasi takribani 46 akiwa ni namba 1 kabisa, lakini pasi zake complete, yani pasi zilizokamilika kwa Lwanga zilikuwa ni 46 na pasi ambazo ni incomplete, yani ambazo hazikukamilika ni 0. Huyo alishika nafasi ya kwanza katika mchezo ule wa Simba pamoja na Azam kwa 100%, lakini nafasi ya pili ilishikiliwa na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye alipiga takribani complete passes 36, incomplete passes ni 2 na alikuwa na asilimia 95, wakiwa wameachana asilimia 5 na Tadeo Lwanga. Lakini nafasi ya tatu ilishikiliwa na Rally Bwalya ambaye basi yeye aliweza kupiga complete pass 39, lakini incomplete ni pasi 6 ambapo imempa asilimia 87 kutokana na incomplete pass, lakini kwa complete pass ameweza pia kumpita Clatous Chota Chama. Hiyo inampa asilimia 87 katika ule mchezo. Na kukumbusha tu ili upate kujua tofauti ya wachezaji hao wote wakiwa ni wachezaji wa kigeni. Nafasi ya nne ikashikiliwa na Luis Miquissone ambaye alipiga pasi 27 huku incomplete passes zikiwa ni 3 na akawa na asilimia 90. Ameweza kumpita kiasilimia Rally Bwalya kwa kuwa yeye basi pasi zake ambazo zilikuwa ni incomplete zilikuwa ni chache kuliko zile za Rally Bwalya. Lakini nafasi ya tano iliweza kushikiliwa na Perfect Chikwende ambaye yeye basi alipiga complete passes 21 lakini incomplete passes ilikuwa ni 6, huyu akiwa na asilimia 78. Lakini nafasi ya sita na ya mwisho iliweza kushikiliwa na Mtanzania Ibrahim Ame ambaye yeye alipiga complete passes 36 lakini incomplete zilikuwa ni 5, huku basi akiwa na asilimia 88. Hivyo basi bado tunasema kwamba Tadeo Lwanga ni mwiba kwa wapinzani ama kwa mpinzani yoyote ambaye anakuwa anapatikana, na ameweza kulithibitisha hilo siku ya jana. Harakati zake pale uwanjani zilipata kuonekana. Sasa hivi anaitwa ni mdondosha transformer kwa kuwa anasema kwamba ukikata umeme basi Hilo jina la mkata umeme aliwezi kumtosha, na wachambuzi wengi wa soka hapa nchini Tanzania wameweza basi kutoa man of the match, wameweza kuipeleka kwa Tadeo Lwanga siku ya jana kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya jana uwanjani. Sio kila siku utaamka na mpira ukakupenda. That's why siku ya jana Clatous Chota Chama hajaweza kung'aa katika mchezo, kitu ambacho kimeonekana kwamba AS Vita waliingia kwa tahadhari kubwa sana wakimlinda Clatous Chota Chama bila kujua kwamba Simba inacho kikosi kipana na wachezaji wengine wakaweza kuonyesha makali yao, lakini saluti zote zimeweza kwenda kumgeukia kiungo mkabaji ambaye alikuwa katika nafasi ya Jonas Gerard Mkude, namzungumzia Tadeo Lwanga. Congratulations kwake. Pia una uwezo wa kuacha na maoni yako ukiweza kumtakia basi Tadeo Lwanga pongezi zake, na unaambiwa kwamba mtu akifanya vizuri basi ni haki yake yeye kuweza kusifiwa, na ndo kitu ambacho wachambuzi na watu mbalimbali wameweza kukifanya. Hata basi CEO wa Simba Sport Club Barbara Gonzalez pia hilo ameweza kuliona na ameweza kumsifia sana sana Tadeo Lwanga, huyu Mganda ambaye aliweza basi kukava nafasi ya Gerson Fraga ndani ya Simba Sports Club. Nikwambie tu mpute mpute wa Ligi Kuu Tanzania Bara siku hii hapa ya leo ameshuka dimbani Mwadui FC pamoja na Biashara United, ambapo nikukumbushe tu kwamba mchezo huo wa Mwadui pamoja ni ya Biashara United ulipigwa mapema kabisa katika mishale ya saa 8 za mchana, huku basi Mwadui katika uwanja wake wa nyumbani akiweza kuziacha pointi 3 na kumwachia Biashara United, ambapo full time mchezo wa Mwadui na Biashara, Mwadui 1, Biashara United 2, goli la Mwadui likifungwa na Abdul Majid Mangalo dakika 85 ikiwa ni goli la kujifunga. Lakini kwa upande wa Biashara goli la kwanza limefungwa na Yusufu Athmani dakika ya 90 kwa mkwaju wa penalty. Magoli yote ni katika dakika za nyongeza, lakini katika dakika ya 90 na yani katika dakika ile ya 90 na katika dakika za nyongeza Gray Shoni Kabega kaeza kuongeza goli la pili. Full time Mwadui 1 Biashara United wakawa basi wako wakawa na magoli mawili. Na mpaka sasa hivi mchezo kati ya Yanga pamoja na Mbeya City kule mkoani Mbeya unaendelea, huku basi mambo yakiwa bado ni magumu, dakika 45 zikiwa zimekwisha kukamilika, lakini bado milango yote ikiwa ni migumu. Wacha tusubiri na tushuhudie dakika 90. Endelea kuifuatilia Dream Online TV. Nilikuletea habari hii, naitwa Sports Lady Rehema Hamis kutokea ndani ya Dream Online TV.